Hiyo na sasa ni zamu ya Simiyu. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata katika jimbo la Bariadi vijijini wilayani Bariadi mkoani Simiyu wametakiwa kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria ili kuepusha migogoro na kuwezesha uchaguzi mkuu kufanyika kwa amani na utulivu. Anastasia Po kutoka Simiyu anakuja na undani kamili.
Rai hiyo imetolewa na mratibu wa uchaguzi mkoa wa Simiyu Pius Ngaiza wakati akizungumza na wasimamizi wasaidizi hao katika mafunzo yanayoendelea katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi, ambapo amewaeleza umuhimu wa kufuata sheria katika utekelezaji wa majukumu yao katika uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo uchaguzi hauendeshwi kwa ramli au kwa utashi, kusema mimi nimeamua hivi. Ujue kutakuwa na swali la kuulizwa, umeamua hivyo kwa kubase wapi? Kwa hiyo lazima kila utakachoamua ukiamue kwa mujibu wa sheria gani imekuongoza kufanya hicho.
Awali akizungumza katika mafunzo hayo, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Bariadi vijijini Beatrice Gwamagobe amewataka wasimamizi wasaidizi hao kuhakikisha wanazingatia maelekezo yanayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi.
Mmoja wa wawezeshaji wa mafunzo hayo, Edward Kashindie, ameeleza mambo wanayopaswa kuyazingatia wasimamizi wasaidizi hao wa jimbo la Bariadi vijijini katika kata zao, huku Samuel Mnyamba na Amri Salum ambao ni baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakieleza yatakavyowasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao.
Tuna imani kabisa kile ambacho kitakwenda kufundishwa kwao basi itakuwa ni msingi kwao wa kwenda kuyatekeleza majukumu ambayo watakwenda kuyatekeleza kwa mujibu wa uteuzi wao.
Tunapaswa kwenda kuwaelekeza taratibu za uchaguzi mawakala wa vyama, wagombea na hata vyama, wadau wa vyama mbalimbali, nini wanapaswa kufanya na nini wanapaswa wasifanye.
Na sisi kupitia mafunzo haya tutakwenda kutenda haki ipasavyo na uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Po, Clouds TV.